Tulipoteza sana, tulijifunza, sasa tuko rada.
Yeah, mic check one. Welcome on board. I go by the name Isaac Sawanga. This is Finatrack Global Limited, I say. And when we talk about Finatrack Global Limited, we talk about the organization that provide reliable services in terms of GPS installation. Skiza hapa. And manze, today being Friday, like other Friday, and yet perfect among the Friday, my good people, we are going to talk more. We are going to understand, not just talk, but we are going to understand more on how GPS tracking system works. Skiza hapa.
Magari yetu.
Na before hata to dive deep into on how GPS tracking system works, skiza hapa.
Pesa yetu.
GPS manze tracking system play a vital roles in various fields such as transportation field, asset management, as well as personal security. Skiza hapa.
Tumeishika. Oh, Finatrack mtaani.
Yeah, sing one, sing, yeah, sing one, sing twice, I say.
Kilio cha jana kimebaki nyuma.
Sasa tunapiga story manze, sasa tutakuwa tunaanza na what is a GPS tracking system. Ushawahi sikia kuhusu GPS tracking system ama ushaipita mahali ukasikia about GPS tracking system ama ushawahi watch mahali GPS tracking system? Sikiza hapa. So GPS tracking system, my good people, this is a device that rely on global positioning system, I say, to track and determine its precise location on earth. Sawa? Elewa ama niweze kurudia? Nasema GPS tracking system, it is a device, my good people, that rely on global positioning system to track and determine its precise location on earth. Sikiza. Yes, same way, same time tutakuwa napiga story aisee, uweze tu kuelewa GPS tracking system ina work namna gani aisee, sawa? Na inakuwa sema nimekuwa nakwambia it's widely used in transportation, asset management as well as personal security aisee. Na ndani ya Finatrack Global Limited manzee, tunaweza kukupatia GPS tracking system I say. We have two types of GPS tracking system under the courtesy of Finatrack Global Limited. The first one, my good people, it is wired GPS tracking system. At the same time tuko na ile ambayo ni magnetic ama wireless GPS tracking system. Sikiza. So remain glue kwa hii show manze, ndiweze kukuweka sawa tu in terms of GPS tracking system na bei ambayo tunaweza kupeana ndani ya Finatrack Global Limited. Remember, we are located along Mombasa Road, Vision Plaza, first floor room number 2, as well as you can call our number, that is 0723 645810. Kila kitu kizidi kukaa sawa. Sikiza hapa, twende sana isee.
Kwa screen zetu Finatrack mtaani.
Oh, ati oh. Yes, nilikuwa nasema namna hii, nilikuwa nasema namna hii. Nilikuwa nasema namna hii. Nilikuwa nasema sasa we want now to understand on how a GPS tracking system work manze. So the operational of GPS tracking system manze revolves around a process known as trilateration. Ukisikia trilateration, this is the process whereby once the GPS tracking system is switched on, it depends to at least 2 to 3 satellite orbiting around the earth to get the signal. Skiza. Ai, upate wapi tena? Ni ndani ya Finatrack Global Limited na kujenga isee, na tunakuweka sawa in terms of how GPS tracking system works. Skiza. So my good people, it begins by receiving signal from a GPS satellite orbiting on Earth, I say. Then the tracker calculates the time it took for each signal to arrive from different satellite and then uses the information to estimate the distance. Skiza. Ndani ya Finatrack Global Limited haupati kwingine I say. Twende sana. Alafu nakwambia sasa, skiza, unasema once the GPS tracker has determined its location, my good people, skiza, it need to share the information. And unasikia, it need to share the information. Once it share determine its location, it need now to share the information. And this one, it does so by connecting to a cellular network, kama tule ambayo kwa simu yako, cellular network, like that on your phone ama satellite network. Skiza. Alafu anasema namna hii, I say, my good people, the device, I say, the device then send this data over the network to a server. Umeona? Sasa the GPS tracking system ina send this data over the network to a server, sawa, where it can be accessed by users through a special special app ama software, sawa? Na that's why ndani ya Finatrack Global Limited tukikuinstalia GPS tracking system, make sure, my good people, tunakuguide on how you are going to download the app that you are going to use to monitor and get the information in real time, sawa?
Unawasha hiyo
Ndani ya Finatrack Global Limited upate kwingine, I say, sawa? So my good people, I want now to understand the application of GPS tracking system. Na ya kwanza tutabonga kuhusu now vehicle tracking, si ndio? And that's why manze hapo sasa ndio sasa sisi kama Finatrack Global In tuna come in manze ku make sure that tunakupatia credible and valuable service in terms of tracking your vehicle in real time, sawa? So inatumika manze in terms of it is used manze in terms of navigation and tracking fleets as well as delivering vehicles na vile hata vile taxi, sawa?
Mikono Juu, juu, juu.
Same time as my good people, it use in terms of asset tracking ama asset management. Unatumia GPS tracking system in that inatumika na companies in order to monitor their valuable asset na vile vile maybe to monitor their equipment and their equipment and machineries. Unaweza attach this tracking system, I say, iweze kukupatia the real time where and exact location your asset iko ama your machinery ama vile vile your available product ziko. Sikiza. Yeah, nasema ni ndani ya Finatrack Global Limited amepati kwingine aisee, same time manze na kukumbusha tu ndani ya Finatrack Global Limited once umeweza kuwa install na this GPS tracking system, I say, utakuwa unapata certificate to show that day fulani, tarehe fulani, masaa fulani, gari namba nini, I say, na kila kitu, I say, doing with your vehicle iliweza kuwa install ya GPS tracking system na sisi Finatrack Global Limited. Kukukumbusha tu kwamba GPS tracking system ndani ya Finatrack Global Limited tumesema ile wired GPS tracking system goes for only 15,000 and that is inclusive of installation fee. At the same time, the wireless ama magnetic GPS tracking system ambayo it goes for only 10,000 Kenya shillings. And this one for wired GPS tracking system, I say wired GPS tracking system ndani ya Finatrack Global Limited, I say this one ina depend for powering system ya vehicles, ndio? Na this one ina ukisha install, this a permanent thing in that mazota utaweza kumonitor your vehicle in a permanent way, sababu ina depend kwa powering system ya gari na utaweza kujua vile namna inapolea. Alafu that one for magnetic, hiyo hitaji at installation ama nini. This one once umeweza tu kukusetia na kuconnect na app, you are good to go. Na vile vile unaweza tumia in different vehicles. Leo labda unatumia hii gari, unaitoa hapo unaongeza kwa hii gari, unaweza weka ndani ya boot, unaweza weka chini ya kiti, anywhere. Na vile vile haihitaji ati installation sababu iko na inbuilt battery ambayo inaweza serve up to 3 years manze, na kila kitu iko sawa. Ni ndani ya Finatrack Global Limited. You can visit our office. We are located here along Mombasa Road here in Nairobi, Vision Plaza, first floor, room number 2, na kila kitu kikazidi kukaa sawa. Sikiza, twende sana.
Niko barabara ya Thika, konteina zangu ziko sawa, kwenye simu ninaona kila move, kila kona.
Yeah, same way, same time you can visit our online shop, that is www.finatrack.co.ke, ama vile vile unaweza tupigia simu kwa namba yetu, that is 0723645810. Kila kitu kikaa sawa. Sikiza, twende sana, twende sana ise. Finatrack Global Limited. Na maybe you are outside Nairobi and its environs, usikuwe na wasiwasi sababu tuko na train technician kwa ground ambao watakuwa na make sure everything iko sawa. Maybe you are all the way, maybe uko huko Mombasa, uko huko Kitale, uko huko Kakamega, uko huko ndani ndani, huko Rift, Bomet, huko ndani, usikuwe na wasiwasi sababu tuko na train technician kwa ground ambao watakuwa na make sure kila kitu iko sawa sawa.
Bahatisha.
Ukikuwa GPS tracking system ikiweza kuwa install kwa gari yako kama kwa trakta yako ama kwa bike yako, utakuwa unapata certificate manze, for credibility purpose na pia ku keep record. Sawa, twende sana.
Hii ni data ni hakika, ukicheza na mzigo brother, senso na itabosa.